Naongea nieleweke. Mimi kama mwenezi wa Azam FC nitawaunga mkono Singida. Hii ligi hii ikiwezekana vilabu vingine tususie hii ligi afu tuone kama Simba na Yanga watacheza peke yao hii ligi. Tuone kama wataweza kucheza hii mechi.
Hapo hapo kwa Singida Black Stars bwana, ziko taarifa ambazo zinasemekana ya kwamba Singida wamepeleka malalamiko kwenye bodi ya ligi na kuwaambia kwamba wanayataka maamuzi yachukuliwe haraka ipasavyo, la sivyo wataisusia Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya CRDB Federation Cup. Wanataka majibu haraka iwezekanavyo kuhusiana na lile tukio ambalo alifanyiwa Jonathan Sowah. Pengine labda kitendo cha yeye kupigwa na mashabiki wa Simba wakati mchezo ukiwa unaendelea, akiwa anazungumza na Shemalon pamoja na mwamuzi, ile ni sawa?
Haiwezi kuwa sawa. Haiwezi kuwa sawa.
Na ni kina nani hawa ambao wamempiga Jonathan Sowah? Ni mashabiki wa Simba au mashabiki wa Yanga?
Alafu nikwambie kitu kimoja kinachonisikitisha. Ile mechi automatic walikuwa wanacheza Singida na Simba. Sasa atempiga Jonas Sowah hata.
Wao Simba wanachokidai kwa kauli ya Ahmed Ally alichokiposti, anasema wale sio shabiki, wale sio mashabiki wa Simba, wana mashabiki wa Simba hawana akili ya kumpiga mchezaji.
Sasa kwani yule Ahmed Ally ndo alisema kwamba wapigwe? Au alikapitisha kwamba tutawafanya vibaya kina nani?
Kwenye kule ni kwenye shirikisho.
Hakuna cha shirikisho. Wewe ushamwambia mtoto wako anza kuiba, huwezi kumwambia eti niibie humu ndani. Sijui umeelewa sijui. Akikuibia humu ndani kuna siku wewe ila ikiwa hakuna ataenda kuiba nje. Sijui umeelewa. Hata kama unasema eti kule uliwaambia kwenye shirikisho hamtaki sijui kitu. Usha set mind ya watu hivyo kwamba kwenye mechi zetu hatutaki masiala. Sisi kupiga lishakuwa ni jambo letu. Umeelewa sijui. Kwa hiyo wao sasa hivi kumfumua mtu wala haoni kazi Simba. Mtu anampasua, yani haoni tabu kumpasua mtu. Hasa ndo kama hivyo unasema Jonas Sowah na kweli inaonekana kuna clips zinaonekana anawapiga mawe, wanamrushia mawe machupa ya maji siku kitu gani? Maskini ya Mungu, na machupa yenyewe maji yenyewe maji machungu, wanampiga mtu ashamuingia usoni maji yale. Sababu yale maji ya ndugu zetu kwa sababu upande wa pili kwa kuna maji. Au sio bwana, yale yanaanzia na G, sijui anamalizia na nini huko. Kama sio sigara fulani inaitwa SM. Kwa hiyo maji yale machungu ukimpiga nayo mtu usoni anawasha kama maji ya kama anakuwa maji ya polisi. Unampiga nayo mtu kama lazima ajisikie vibaya, mwisho wa siku ndo kaja kaonesha sio vitendo ambavyo sio vya kiungwana. Yule ni binadamu kama mimi na wewe. Tukifanywa jambo likituuma lazima tunasema.
Sasa pale nani alaumiwe?
Alaumiwe alianza ukorofi nani?
Kwa nini mchezaji ulishindwa kujizuia na kupunguza tempo?
Hivi kwa nini Tanzania nyinyi mnapenda sana tabia ya kuto kuanza kumhukumu ambaye anaanza, mnataka kuja kumhukumu anayemaliza? Kwenye dabi mchezo wenyewe ndio huo huo.
Kwani
Aliyeanza hataki kuhukumiwa, mtaka kumhukumu huyu ambaye sasa hivi anasema acheze tarehe 15. Na pale tena kwa Jonas Sowah tena hamutaki ahukumiwe, hamutaki ahukumiwe nani? Ahukumiwe mashabiki ambao wamerusha mawe, wameanza kumrushia vijia, wameanza kumrushia chupa Jonas Sowah, mnataka aanze kuhukumiwa Jonas Sowah kwa sababu ameonyesha kitendo ambacho cha Sheria hizi zipo kwa kila mtu, mpaka kwa mashabiki, sio kwa wachezaji peke yake.
kuna sheria ambazo zinamzuia.
Mchezaji ana haki zake akiwa kwenye pichi.
Wale sio mashabiki wa Simba kwa mujibu wa Ahmed Ally.
Mechi ya siku ile ilikuwa ni Singida na Simba. Automatically mashabiki ambao wamempiga Jonas Sowah ni mashabiki wa Simba. Hilo haliwezi kukwepeka hilo. Umeelewa sijui? Wewe umefunga milango yako yote ndani. Nyumbani kwako umefunga milango yote. Mpo wewe na familia yako. Wewe ndani kumeibiwa kitu, unaenda kumfuata mtu jirani kwamba umeniibia kitu ndani wakati milango ulikuwa umefunga. Unasemaje hivyo bwana? Mashabiki wa Urushali walikuwa wamevaa jezi za timu gani?
Wanasema hata mashabiki wa Yanga walikuwepo.
Hakuna mashabiki wa Yanga, sio kweli. Hawakusema kwamba hata inawezekana walikuwepo kwenda kuangalia mpira.
Mashabiki wa Yanga walikuwepo.
Subiri, inawezekana kwa sababu siku huu si mpira. Umeelewa, huu mpira. Mpira unapendwa na kila mtu. Ila mimi sidhani kama washabiki wa Yanga watakuwa tu emotional kwenye mechi ile badala ya mechi yao. Eti kwamba ionekane mpaka wanataka kumpiga mtu. By the way, Simba wamesharuhusu kupiga watu. Hiyo ndio shida inapokuja kuharibika. Na mpaka sasa hakuna aliyosema kitu. Zaidi zaidi wamekuja kusema Yanga. Kwamba wanasema kwamba fanyaje tena Yanga, mimi nasema hizi timu za Tanzania mimi ndio zinaponiuzi hapo hapo. Sababu sasa hivi nafsi yangu inaniuma kitu kimoja, nikiwa naongea ni Yanga itakuwa kama mimi naona kama nawatetea, wakati nao Yanga ni matapeli kweli kweli. Michezo yao ndio hiyo hiyo. Umeona? Lakini sasa ukisema kwa sababu kwa sasa hivi ninavyoenda, kwa sababu situation, nikwambie situation ambayo inaenda sasa hivi, Yanga ndio inaonekana kama anaonewa, na tukiwa tunaongea kama hivi tunaona kama tunamtetea Yanga.
Wameandika barua, Alikamwe aliandika.
Sijui umeelewa sijui. Lakini kiuhalisia naye Yanga ndio dubu yenyewe, ndio michezo ndio ile ile. Mambo yenyewe ndio yale yale, maskini wote wala vibudu. Ikifika zamu yao tu mambo yenyewe ndio yale yale. Lakini sasa hivi najisikia vibaya kwa nafsi yangu kumtaja Yanga kama vile ndo anaonewa. Yaani natamani sijui nitumie neno gani sijui. Umeelewa? Lakini situation ilivyo ndio inabidi useme hivyo.
Alikamwe ameandika anasema wao kama uongozi wa Young Africans umelaani vitendo vikali kwa matukio kama yale ambayo Simba wanafanya. Kwenye kombe, kwenye fainali ya shirikisho walimpiga miongoni mwa mashabiki wa Young Africans.
Sio walimpiga, waliwapiga. Na kitu ambacho nasikitika mimi ndio kitu hiko.
Waliwapiga.
Hivi wale.
Lakini kingine wakasema wamelaani vikali vitendo vile. Na wao pia mashabiki wa Yanga na uongozi wa Yanga hawajawahi kufanya vitendo kama vile.
Ila Hilo sio kweli sasa.
Kitu ambacho sio kweli. Kwamba Yanga hawajawahi kufanya vile kupiga mtu. Yanga ndo anapiga mpaka waandishi wa habari. Nyinyi mnapiga na mashabiki. Yanga wanakafua mpaka waandishi wa habari. Ukiwazingua tu mpaka mwandishi wanamfumua. Wewe unasema kitu gani bwana? Huu si ndo mpira wa Tanzania. Wewe hujui mpaka mwandishi anachezea kitasa.
Yanga anafanyaje?
Wewe unazungumza Yanga eti kwenye shabiki? Shabiki nani kwenye hizo timu za Kariakoo? Shabiki nani? Shabiki mbulula tu. Ndio maana watu hawataki kucheza mechi. Shabiki ushalipia kiingilio, watu wana mpango na wewe. Shauri yako. Ukitaka ipende, ukitaka usipende, shauri kivyako. Watu wanaangalia mipango yao, mambo yao yanaenda vipi mbele huko. Wewe unakuja kusema kuna mambo ya Simba na Yanga. Simba na Yanga. Anachokifanya Simba ndo kile kile ambacho atakifanya Yanga. Inategemea msimu huo mwenye zamu yake nani. Nielewe. Nielewe vizuri tena unisikilize vizuri. Inategemea msimu huo mwenye zamu ni nani. Yule mwenye zamu yule ndo anaenda kulifanya balaa. Umeelewa sijui? Yule mwenye zamu yule ndo anaenda kulifanya balaa. Msimu huu haukuwa zamu ya Yanga. Yanga atapitia mateso mengi ambayo yatatoka kwenye masuala ya utendaji wa mpira wa Tanzania. Sijui umeelewa? Yaani kwenye utendaji kule kutakuwa na matatizo mengi ambayo hatokaa ya msapoti Yanga kwa sababu walivyokaa mezani, wamekaa wameshakaa miguu juu, wamekunja nne, wanaambiana, bana wewe safari sio zamu yako, zamu ya mpwao. Ila wewe unataka kulazimisha kucheza wewe. Unataka kuchukua tena makombe wewe kila siku. Nchi hii makombe wanapewa wale. Tungekuwa kuna fair competition hata sisi Azam tungekuwa tumechukua, tungepata zamu yetu. Ila sisi tumedondokea tu bahati mbaya ndugu yangu.
Tushapewa lakini.
Bahati mbaya hata kwenye kuota hela ipo. Bahati mbaya hata kama Simba na Yanga wamefika finali Confederation, hawajafika finali. Wewe unafikiri mipango ile? Simba na Yanga lini wale kusema kwamba safari ndio katuweze finali Confederation? Lini wamekusema? Wanasema tunataka tuishie makundi. Sisi bwana utakwambia kabisa mpango wetu tunataka tufike makundi au tufike nusu finali. Puchu watu finali. Wakijafika tunalitaka kombe. Hizo bahati mbaya tu zipo. Ndio kama ambapo tulichukua sisi Azam kombe. Ile it's just a mistake tulitokea tu kuchukua sisi kombe. Haukuwa mpango wa watu kwamba Azam awe bingwa. Watu wanataka bingwa wa Simba na Yanga tu kila siku. Watu waendelee kupata posho zao waishi vizuri mjini. Wewe unasemaje bwana? Huu mpira Tanzania huu? Wewe uone mambo yanaendelea? Yaani ligi inatapisha kabisa. Ligi matapishi matupu, ligi hamna kitu. Wewe ligi mechi ndio kucheza unajua tayari kila kitu. Ukimsikia referee tunajua tayari mechi ngapi ngapi. Yaani ukisikia refa unajua ngapi ngapi. Kuna mechi kuna refa ukimsikia, nimekutajia wale marefari wa mkakati. Ukisikia majina ya refari wale tu wanasema mechi ya Simba msimu huu. Beti kadi nyekundu, beti penalti. Ukiliwa njoo nikulipe hela yako. Huo uhakika. Kadi nyekundu umeme. Hivyo ni vitu vya kawaida constant kwenye mechi ya Simba msimu huu. Hiyo ilikuwa ni sawa sawa na msimu uliopita kwa Yanga. Ukicheza naye umeme jambo la kawaida.
Kwa hiyo hata hii kauli ambayo wanaizungumza Yanga na yenyewe ni kama hii ya kwamba kitendo hivi ambavyo wao wanavyofanya sio vya kiungwana.
Kauli gani? Ndio basi tu kwa sababu tayari ushamtia kunuka mkweo, unaona kuja kujisafisha tena kumuomba radhi ionekane wewe mtu wa maana. Lakini sikiuhalisia hata Yanga nao sio watu wa maana vile vile. Ndio michezo yao ile. Jamani, kwani hamu ya juu haya? Ila tu kinachonisikitisha umekosekana uungwana. Kwa nini kwa umekosekana uungwana? Yanga ndio wamekuja kuonekana wao ndio waungwana. Ndio yale yale. Eti Yanga leo ndio wanakuja kukemea vitendo vya kupigana. Yanga nakemea. Kwamba jamani msipigane, sio vitu vizuri. Nimeona kwenye magrupu ya WhatsApp, sio vitu. Astaghfirullah lazima alikamwe. Ndio wewe tena useme Yanga. Ionekane wewe wa maana sana, unaonewa, unanyanyasika kwenye ligi ya Tanzania. Yanga, Afrika.
Bwana, mimi nataka tumalize na hili hapa. Aliandika Ahmedially kwenye Instagram page yake na kuposti na kusema ya kwamba doi wamekaa wakakaa huko wakawaziana wakapeana, ndugu zanguni, basi kama sio hapa basi huku muhakikishe mnaingia fainali, na milioni 200 mtu akapewa na wakamng'ata. Wamemng'ata KMC, anakuambia tayari tushamalizana naye KMC, tunamfuata pale kwenye michuano ya CRDB, na wenyewe tena ukamwambie doi mwenzie amsindikize
Unajua Simba aliahidiwa shilingi ngapi kwenye finali ya kombe la CAF?
milioni na Mwinyi.
Yoyote wewe taja tu hadi yao unayojua.
Nakumbuka ya Mwinyi aliambiwa milioni 250.
250. Hasa Simba alikuwa na B moja ubaoni. Ile mechi inachezwa ndani, kuna bilioni 1 iko chumbani. Simba Sports Club. Swala la ahadi za pesa is not a big deal babu. Umeelewa? Kama una wachezaji wa maana acha mtu aidiwe hela. Wewe nenda kwenye pichi pale mpasue. Si umeelewa? Hivi ndugu yangu nikuulize swali wewe leo nikuulize. Nakuuliza tu swali. Au naomba nikuulize swali langu. Au bwana, naomba nikuulize. Umeona Barcelona Lamine Yamal? Umeona? Lamine Yamal akiwa analitaka jambo lake. Au bwana, jasho linamtoka mpaka kwenye meno. Aipeleke ile Simba Sports. Alafu ambie bajeti mzima Wizara ya Michezo tunawakeni nyie. Kama bajeti iliyoko bilioni 60, waambieni bajeti mzima tunawapeni nyie.
Simba anachukua.
Anashinda.
Shinda vizuri.
Yaani anamfunga Barcelona.
Yaani anakutana Simba na Barcelona.
Narudia swali langu. Barcelona simeiona? Ile Barcelona simeiona?
Ikina Lamine.
Akina Yamal ile pale. Au sio bwana, akina Pedri. Sawa sawa eh? Mwambie Simba, naomba ucheze mechi na yule bwana. Mfunge Barcelona.
Afu
Sio kombe, ukiweka kombe na Barcelona utaligombania. Umeelewa sije? Wale waache tu wacheze mechi yao kama kirafiki tu. Ila mwambie Simba tunachokitaka, au sio bwana, huyu Barcelona mkafue. Bajeti mzima wa Wizara ya Fedha tutakupa wewe.
unaona Simba hawezi kufanya hivyo.
Atamfunga Barcelona? Wewe unataka kusemaje? Anamfunga. Sasa
Akienda kaskazini na kusini akavusha na mbuzi.
nini? Akafanyaje?
Akavusha na mbuzi.
Kwani Berkane si yule? Au Berkane mbuzi hawakuvushwa? Mbuzi wamevushwa. Wamesaidiwa hapa, mbuzi wamevushwa. Umesikia sijui kuna majahazi amevusha mbuzi, kiko wapi? Wamewapiga watu uwanjani, kiko wapi? Ndugu yangu, mpira.
VAR imewaua ile. Sikuona chuma ya Steven Desse Mukwala.
Hiyo VAR ndio umetoka kuizungumzia juzi hapo. VAR wao kama VAR kwa sasa hivi walikuwa wanakula tano toka kule. Hayo mambo yashapita. Tuyajadili haya ambayo yapo sasa hivi. Nikwambie, sikia nikwambie kitu kimoja. Hii tuongee ikiwa ni serious issue. Sawa eh? Mimi naomba tuongee tukiwa na nyuso zetu zibadilike ziwe serious. Ligi ya Bongo wanaenda kuivunja. Ligi ya Bongo wanaenda kuizalilisha. Ligi ya Bongo inaenda kupoteza mvuto. Likisikia tafsiri ya ligi, maana yake ichezwe, apatikane bingwa katika hali ya fair competition. Ligi ya Bongo wanakoenda wanaenda kuiharibu kwa sababu gani? Kitendo cha watu kujua bingwa atakuwa fulani, kitendo cha watu kujua kwamba mechi leo inachezwa anaenda kushinda huyu, unaiharibu ligi. Na pale tayari watu siku kunaonekana kwamba kuna watu hawaendi uwanjani. Tatizo la kwenda viwanjani litazidi kuongezeka maradufu, kwa sababu unaenda kufanya nini wakati unajua leo Simba anacheza Mashujaa, Yanga anacheza na Mbeya City, mshindi atakuwa Yanga, mshindi atakuwa Simba. Wewe unaenda kuangalia kitu gani sasa kingine? Yaani unaenda kufuata nini kule? Unaenda kuangalia kitu gani?
Tuna kuangalia burudani.
Kwani unajua burudani ya mpira nini? Unajua burudani ya mpira nini?
Sitembee watu watembeze bodi.
Ah, wewe burudani ya mpira magoli. Umeelewa sijui? Magoli maana yake anayefunga yoyote afu watu wamfurahie. Akifunga Singida ashangiliwe, akifungwa Simba ashangiliwe, akifunga Mbeya City ashangiliwe, akifunga Azam FC ashangiliwe. Hiyo ndo burudani ya mpira. Sasa wewe burudani, hakuna burudani nyingine sasa hapo. Mshindi mmoja tu unaenda kuburudika kitu gani?
Bwana Bigi, mimi niishie hapa na niweke nukta, tutaendelea siku nyingine zijazo. Unalipi labda la kulishauri bodi ya ligi pamoja na TFF kwa ujumla? Kwa kumaliza hili hapa, lipi unataka kuwashauri?
Ligi
Wameandika baadhi ya vilabu sita vimepeleka malalamiko. Haya malalamiko yafanyiwe kazi au tushuhudie Singida akiamua kujiondoa katika ligi kuu pamoja na kwenye michuano ya CRDB? Ini mradi waanze kuulizwa na miongoni mwa viongozi wa michezo, kulikoni, mbona yule ameamua kujitoa kwenye michuano ya ligi kuu? Kwa sababu kama Singida akifanya hivyo, ni dhahiri kuna maswali mengine atakwenda kujiuliza. Dabi haichezwi na kwa nini Singida amejitoa kwenye michuano? Na sheria zipo.
Singida anataka kujitoa. Mimi namsupport kama nilivyosema Singida, na mimi natamani timu yangu mimi, au sio bwana, na sisi tuandike barua tupeleke, na sisi tujitoe. Umeelewa sijui? Na tukitoka kumaliza sisi, kama kuna watu wengine wanaweza kuandika wale nao waandike. Japo taarifa ambazo zipo ni kiuhalisia na ambazo sio za masiala. Leo nimeona bodi ya ligi wamejifaa kukanusha. Umeelewa? Kitu ambacho sio kwa ila wanachokitaka wanataka kuzima tu moto. Ila kiuhalisia ni kweli watu wanataka kususia ligi kwa sababu ligi ilipofikia sasa hivi sio ligi tena. Ni matatizo matupu. Kwa hiyo watu ni kweli ligi hawaitaki. Yaani ligi ya Tanzania sasa hii vilabu hivi hawaitaki ligi.
Watu wanatumia jasho na damu.
Lakini inaonekana haithaminiki, maskini ya Mungu. Kuna watu wanaonekana majasho yao ndio yana sukari, alafu kuna watu majasho yao ndio yana chumvi.
Alafu kuna watu wanapata hela hapo hapo wanaendesha familia zao.
Umeona sasa? Kwa hiyo ushauri wangu kwa bodi ya ligi, wanaingizwa kwenye mitumbwi ya kibwengo kila siku. Watumie akili, watafakari mambo.